Behind the camera anaitwa Joe, tupo naye leo hapa, lakini hii ni Trust Media. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini karibu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kushare pamoja na kucomment. Jina langu mimi naitwa Asimike Nyagewa Supelo Barobaro, wananiita farasi wa vita. Leo niko hapa kuzungumzia mchezo wa wekundu wa Msimbazi dhidi ya Dar es Salaam Young Africa ambao utapigwa hiyo kesho tarehe 8 mwezi wa 8 2024. Nimekutana moja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba. Ataanza kujitambulisha kwa jina lake, anaitwa nani, halafu atamaliza kesho hiyo kikosi chake na kionaje na nani na nani anaweza kumpa matokeo. Oya, mambo vipi?
Unyama bila kuchoka.
Kama kawa. Majina yako unaitwa nani wa kufahamu?
Sheria kali haipingwi kwanza.
Sheria kali.
Moja kwa moja unaongea na Kichelema aka TBT Dampo Mnyamwezi kutoka Makambako. Hajaipingwa, shabiki wa Simba mpendwa ambaye anayejua Simba. Unajua ni nini hiyo kesho inaendelea?
Niambie.
Yaani kesho baba ni shida.
Shida.
Kwa sababu uwanja Mkapa litakufa jitu, unajua anakufa nani hapo? Diala tunamzika mapema.
Mapema.
Ujue sababu gani? Kuna ua mbele pale, anatamani kuua mtu.
Atamani kuua.
Kuua kabisa.
Hebu nipangie kwanza kikosi, nipangie kikosi.
Ngoja nikwambie babangu, umeona hapa nyuma kuna mwamba moja, huyo ni shida, huyo ni Debola.
Debola.
Ehe. Ukija pembeni kuna Shabalala.
Shabalala.
Sasa wanakwambieje? Simba ni noma. Halafu watu hawaamini. Ili waamini, watimbe kesho uwanja Mkapa, washuhudie hayo mambo baba la baba. Kwa sababu linakufa jitu. Simba ni noma. Halafu Yanga wanaelewa ila kiburi.
Yaani wanaelewa alafu wanatia kiburi.
Wanatia kiburi. Sasa ni nini? Kesho ngoja time zifike, halafu si tumalize.
Nyinyi mnamaliza kabisa.
Sababu wanaelewa.
Unajiamini kitu gani pengine Simba ina nani na nani ambao unaamini wanaweza kuwapa matokeo?
Kwanza najiamini kwa sababu wachezaji wanawakubali sana washabiki wao, nguvu kubwa wanapata toka kwa washabiki.
Kwa washabiki.
Sijui unanielewa?
Nimekuelewa.
Umeona kitu kama hicho hapo? Halafu wachezaji wenyewe mle ndani kuna mkwala huyo.
Mkwala
Yaani huyo mkwala sio tu mkwala, huyo ni noma. Ana mkwala mpaka mchezoni.
ni noma.
Kwanza ana mpigo moja hatari.
Lakini wao Yanga wanasema wamesajili mchezaji hatari ambaye ni striker mwenye tabasamu alafu anakuua.
Hapana, hizo ni story afu ni mbwembwe. Unajua hizo ni story hata kwenye kanga zipo.
Hata kwenye kanga zipo.
Huwezi kuziletea story Simba kwenye za kanga. Story Simba inataka mambo ya live.
Mambo ya live.
Na hiyo live sasa ni tarehe 8 hiyo. Hivi unaambiwa itakuwa ni shida hapo uwanjani. Kwanza uwanja mzima waliojaa shabiki wengi ni wa Simba. Hicho kitu nakielewa.
Sijakifahamu ndo unanijuza sasa hivi hapa na kusikiliza.
Basi tutawakata makali kwenye washabiki tu. Yaani Simba imejaza uwanja kuliko Yanga, si unanielewa?
Nimekuelewa. Sasa bwana, tuzungumzie hapa. Uhakikishie wana Simba kuhusu ushindi wa kesho dhidi ya Yanga.
Eh bwana, yaani Usimba ushindi ni uhakika. Kwa sababu tunajiamini, halafu tunajikubali.
Mnajikubali.
Unajua ni nini? Kesho lazima life jitu.
Lazima life.
Hakuna upinzani, hakuna nini, hakuna nini. Sababu wana Yanga wenyewe wameona usajili wa Simba uliofanyiwa.
Sawa.
Sijui unanisoma?
Nimekusoma bwana, mimi nikushukuru sana kwa sapoti yako na kwa mchango wako.
Ndio, moja kwa moja. Au wewe mwenyewe unasemaje jamaa yangu wa Yanga? Au utakuna chochote cha kuongea zaidi ya ligi ya kesho?
Mimi ni mwandishi tu. Bwana, kama ulivyosikia mshikaji ni wa Simba ametema mapovu kweli kweli, amesema kwamba kesho takufa jitu na kadhalika. Lakini natafuta mtu wa Yanga mwingine naye azungumzie, kwani haogopi. Oi mzee.
Inakuwaje dingi?
Kama kaa.
Shipapi sana.
Eti Kesho naionaje?
Bila kuchoka baba. Kwanza jina langu mimi najitambulisha, naitwa Chuga Man Kistoni 04 hapa.
Anakuambia
Sasa umesikia cha kufanya? Mimi mpaka sasa hivi toka naisubiria hiyo tarehe 8. Toka juzi sijala nyama ya aina yoyote.
Toka juu.
Nasubiria kesho nile nyama ya Simba.
Au sio?
Ni mapema tu mimi namkamua mapema tu yule.
Kinakupa jeuri kitu gani kuhakikisha Simba mna?
Na kikosi kipana kwanza na kinajieleza kikosi changu mzee.
Simba anakuambia wenyewe golini wana goalkeeper ambaye anakuambia anadaka mpaka upepo jamaangu.
Nani Kamara.
Alafu pembeni, sikiliza kwanza. Goalkeeper anadaka mpaka upepo, sasa utamchagua wewe. Pembeni wanakuambia wana Kelvin Kijili Oviedo. Kushoto wanakuambia wenyewe wanaye Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Kwanza tuna
Pale mbele wana Mkwala, wana Debola. Kwa sababu kufunga Mkwala na kufunga Debola hauogopi.
umesikia cha kufanya kwanza dingi? Mimi na mashine za kazi za kupeleka moto. Pembeni ukigusa kuna Nzengeli Master.
Ngeli Max.
Pembeni ukigusa kuna Chama, kuna Pacome. Kwa hiyo pale utachagua tumweke nani.
Okay.
Hapa mbele naweza nikachagua nikamweka Aziz Ki au Msonda.
Au Msoni.
Yoyote anaweza akaishi au Dogo Clement Mzize.
Anaweza kaishi.
Lakini kikosi changu mimi najiamini babangu.
Kipana.
Mimi napeleka moto hatari.
Kwa hiyo uhakika kesho upo.
Nyie hamuogopi?
Nyie muogopi babangu.
Nakubali. Wahakikishie wana Yanga kuhusu kesho.
Oa Yanga uhakika mnyama kesho tunamnyonyoa. Mapema tu tunakula. Sijala nyama ya aina yoyote. Toka juzi nasubiria nyama ya Simba. Oa kuisha babake hapo wenyewe.
Mimi nashukuru kama mmevyosikia watu wa Simba na Yanga wakitoa mbwembwe zao, lakini tutaendelea kuwasikiliza na wengine baadhi nao wakizungumza. Mambo vipi?
Oya shosho, uhakika.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Unyakyusa mwingi Kibudenga Kibudi, Kibu Dennis Prosper mkandaji.
Kibudi, mkandaji mwenyewe. Sasa utatuambiaje kuhusu kesho?
Yaani kuhusu kesho, mimi sina cha kuongea sana. Mimi najua na babu aje amepiga ngengani, namjua. Kwa sababu ni Mnyaturu amechanganyika na undengeleko. Kwa hiyo kuwa Mnyaturu umechanganyika na undengeleko, unakuwa na matatizo kidogo ya akili.
Shida lazima uipate.
Anaweza niambia mimi nini? Unampata aua. Aua kazi yake ni kuua.
Ni kuua.
Kibudenga, Kibu Dennis ni kuwaweka mazima. Eh bwana, mimi siongei sana.
Wewe hauongei.
Show ataiona.
Kwa kesho ndo kesho.
Usimwambie mtu.
Mimi nakubali. Niambie mwanangu.
Siku zote baba kwenye familia ndiye anayeamua watoto wanywe chai na nini. Kwa hiyo sisi ndo kama baba taamua kesho.
Yaani umemaanisha, hebu rudia kwanza usemi wako kwanza.
Baba kwenye familia ndo anaamua watoto wanywe chai na nini, aidha watumie vitumbua, magimbi au nini. Kwa hiyo sisi ndo taamua kesho tunachezaje uwanjani, tuwakimbize au tuende nao taratibu, ni wao.
Wasema wao wanasema ubaya ubwela.
Ubaya ubwela kwao huko. Kesho itageuka itakuwa ubaya ubwabwa.
Ubaya ubwabwa kesho.
Kesho ndo tutaona kesho sasa.
Unaitwa nani?
Mimi hapa Mangi.
Mangi.
Mangi fundi.
Uhakikishie wana Yanga kuhusu kesho.
Kesho mapema tu, asubuhi tu. Yaani asubuhi kabisa.
Asubuhi sana. Mimi nakubali.
Asubuhi kabisa.
Haina noma. Oi, mimi kama kawaida bado ninaendelea kuzungumza na mashabiki ambao wenyewe wanajieleza kwamba kesho kila mtu anazungumza la kwake. Mambo vipi?
Kama kawaida, kama kawa.
Kama kawa. Kwa majina yako?
Ibrahim,
Ibrahim, shabiki wa timu gani?
Simba Sport Club.
Wahakikishie wana Simba kuhusu kesho timu yako ipoje na itakuwaje.
Kwanza nakuuliza wewe mwenyewe, ubaya kama kawaida.
Ubwela.
Kwa hiyo si hatuwezi kushindana na wazee.
Mshindani na wazee.
Na wazee kwamba Yanga saizi pale mchezaji mdogo ana miaka 48.
Unamaanisha nini? Wenyewe Yanga jana ni kwanza kuna Yanga anaambia kwamba kijiji hakikosi wazee.
Kijiji sawa, si wazee wapo, ila tumeweka nje ni makocha wanawafundisha watoto, ila siwezi kucheza unamuingiza Chama wakati huko Simba walisema mzee, saizi amekuwa kijana alivyoenda Yanga.
Hakikosi wazee. Kwa kijana mimi sielewi ndo nakuuliza.
Sasa mimi siwezi kubishana na watoto wadogo. Kwa hiyo kesho tarehe 8 bado masaa machache. Tunaenda tunaua mtu.
Waambie watu wa Yanga kwanza kuhusu hiyo kesho inakuwaje. Nipangie kwanza kikosi, yani anza goalkeeper mpaka mbele kule. Tunaanza na nani tunamaliza na nani?
Sasa wachezaji wengi wa Simba wapya, kwa hiyo kupanga kikosi siwezi.
Mimi nakubali. Dua sana.
Uhakika.
Haina noma. Eh bwana, umewasikia hao lakini bwana njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza. Kwanza nipigie ngoma moja. Nasikia unaimba imba. Piga kwanza moja.
Ya, nafanya sanaa pia nafanya issue za ufundi kama unavyoniona nipo mazingira ya kazi. Kikubwa ambacho nimeona hapo wengi wakiongea kwamba kuhusu mechi ya kesho. Mimi ni shabiki wa Simba na sitaki kuongea mengi kwa sababu mengi ameshaongelewa. Mimi niwaambie tu kwamba ni ubaya ubwela. Imeisha.
Gonga mstari moja mwanangu, akubali. Gonga mstari moja ambao ni konki sana.
Fake niggas comment wanaponda, pigo za ki old school the killer na wanyonga. Ndio yule anayechenjeka kinyonga malolo. Oye!
Oa, umetisha kinoma, umetisha kinoma, umetisha kinoma, umetisha kinoma. Eh bwana, kama ulivyowasikia hivyo, kila mmoja akifanya ya kwake na mwingine akijaribu mpaka kuimba pamoja na kutumbuiza. Hiyo yote ni kuelekea hiyo kesho, wakikwambia ubaya ubwela na wengine wakisema kuwa ni wewe hauogopi. Lakini mimi nimefurahi kitu kimoja, wamezungumza kwa kuzingatia mipaka, na hiyo kesho ili tukaone hayo yote, unatakiwa kesho kama sio kwa bana la video, basi uende Benjamin Mkapa. Wanakuambia kutachafuka. Jina langu naitwa Asimike Nyangawa, behind the camera alikuwepo Joe. Nikwambie tu wewe mwenye kipaji, tunao studio bora kabisa kurekodi mziki, lakini pia tunashoot video, vifaa vya kisasa, kila kitu kipo. Nikukaribisha Divine Production, producer wakubwa ambao wanafanya mziki bora wa Injili, hata ile miziki mingine mingine, aidha kama unajua ya kikabila na nini, wewe njoo Divine Production, kila kitu kinaisha. Hii ni Trust Media. Jina langu ni Asimike Nyangawa Supelo, wanaita farasi wa vita. Asante. E bwana, kuelekea mchezo wa kesho wa Simba na Yanga, Tupo na moja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba ambao wataweza kuzungumza hapo. Umetoka kuwasikia wengine, lakini bado naendelea kuwasikia wengine. Nikukumbushe jina langu mimi naitwa Asimike Nyagawa, farasi wa vita na niita hivyo. Kesho kunako dimba la Mkapa, kila mtu anazungumza la kwake. Eh bwana brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Freshi.
Kesho ndio kesho.
Kesho ni kesho na tunasubiri bado masaa machache sana, si tushamaliza shughuli.
Kwanza anza kujitambulisha, naitwa nani?
Mimi majina yangu naitwa Koja Kimtawa.
Koja Kimtawa.
Koja Kimtawa.
Zungumzia Simba kesho.
Mzee wa Simba kindakindaki.
Kabisa.
Kiukweli kesho mimi mapema mtani ajipange sana.
Kwanza
Ikiwezekana asilete hata timu uwanjani. Kwa sababu gani? Pamoja na kwamba na damu changa bado zinachemka.
bado zinachemka.
Bado zinachemka.
Kwa hiyo unawaambiaje watu wa Simba kuhusu hiyo kesho?
Waje kwa wingi sana uwanjani. Kama watakuwa na nafasi ya kuingia uwanjani, waje kwa wingi. Wanaoweza kuingia kibandani wahakikishe vibanda vinajaa.
Vibanda vinajaa.
Mapema.
Kwa hiyo ina maana yake wewe kinachokupa jeuri pale ni kitu gani? Maana yake nimeona watu wa Yanga wananiambia kwanza golini wana Diarra, pale mbele wana striker lenye tabasamu linakuwa huku linacheka.
Ushasema Diarra, kumbuka ashatobolewa juzi.
Shatobolewa.
Ashatoboka. Kwa hiyo unaposema nani Diarra ashatoboka, na watu pale.
Sawa. Sawa.
Kuna Mtale pale, kuna Debola.
Tale. Debola.
Yaani Simba pekee ambayo inaweza kusajili mchezaji wa majina ya tofauti, hasa Debola. Kazi yake ni moja tu.
Kufanyaje?
Mapema, mapema ashawaua.
Huwa tu.
Nakuhakikishia, njoo uchukue mbuzi kesho.
Wenyewe
Mapema goli mbili mapema ashawaua kipindi cha kwanza.
brother, wenyewe labda wanasema kwamba wenyewe wana kikosi kipana, wana uwezo wa kucheza kipindi cha kwanza na timu nyingine, kipindi cha pili wakaingia na timu nyingine, kipindi hicho Simba mnakuwa mmeshachoka, wanaoua.
Wakati huo labda kama ni Yanga Queens.
Yanga Queens.
Lakini sio kwa Simba ya sasa. Sisi mapema tushamaliza.
Mshamaliza.
Kama ashakwambia wana kikosi B sijui na kikosi nani, na maana wengine nani Yanga Queens. Ushaelewa? Kwa hiyo wao waje tu kwa wingi uwanjani, wasichoke.
Kwa hiyo unataka kutuhakikishia kwamba Simba licha ya kwamba imefanya maingizo makubwa, benchi la ufundi ni jipya, lakini bado inawapa jeuri ya kwamba kesho lazima mpate ushindi.
Kwanza labda nikwambie tu ile benchi la ufundi pamoja na kwamba ni jipya, wamefurahia kufanya kazi na vijana wa Simba. Hilo tu, labda kama kuna lingine.
Kwamba licha ya kwamba benchi ni jipya, lakini wamefurahi kufanya kazi ndani ya Simba mpaka wachezaji.
Sio benchi tu mpaka wachezaji. Kwa kama washakutana lakini washakubaliana kazi yao ni moja tu. Kwa sisi mapema bwana tushamaliza.
Mshamaliza.
Tushamaliza. Wala sio sababu.
Msimu uliopita imekuwa sio bahati kwenu, hamjachukua ubingwa, na msimu unaoendelea 2024 2025 unauonaje kwa klabu ya Simba, pengine ubingwa uhakika au ipoje?
Ubingwa ni uhakika kwa sababu mwaka jana mzee wao mmoja alisema kwamba walibahatika kututupia majini, lakini safari hii wamesema wamekubali mapema. Mapema.
Wao wenyewe wanasema wamekubali.
Wao wenyewe wamesema wamekubali mapema. Haujamsikia mzee Mpili?
Bado sijamsikia mimi
Hata Manara pia juzi kazungumza.
kwamba amekubali kwamba
Mapema amekubali kwamba Simba ni jeuri. Tushafanya kubadilishana tu, wao wamechukua wazee, si tumebaki na vijana.
shabadilisha baki na vijana.
Sasa kijana mdogo ukiwa mvivu tufanyeje sasa? Tukupeleke wapi?
Hebu umenikumbusha kitu hapo. Umesema umefanya mabadilishano. Ina maana msimu uliopita hamjachukua ubingwa kwa sababu Simba ilikuwa na wazee wengi.
Tulikuwa na wazee wakasema tuko na wazee, ni siri lakini tumeshawapeleka huko na wao wamesema tunawataka.
Wao wamewachukua.
Si tumebaki na vijana.
Kwa hiyo kilichotokea kwenu kinatokea kwao.
Kwao. Tushageuza. Mapema wewe nitafute kesho, tushageuza. Mapema.
Zungumza na wanasimba kuelekea hiyo kesho, labda pengine na msimu mpya ambao unaelekea kuanza 2024 2025, wawe na imani kiasi gani na Simba yao?
Kabla hapo kwanza, Simba hii ninayozungumzia mimi, Simba ninayojua mimi, ni washauri tu. Kesho waje kwa wingi sana uwanjani. Hakikisha amevaa jezi yake nzuri, amemechisha. Ikiwezekana aje tu hata na mke wake na nini na familia, waje waangalie mpira.
Sababu furaha ipo.
Waje waangalie mpira. Furaha ipo. Furaha ipo ya kutosha.
Na pengine ukiachana mechi ya kesho tarehe 16 ligi inaanza, unazungumziaje kuhusu msimu unaoanza? Wahakikishie wana Simba, Simba hii kwamba pengine itakuwa ni tofauti na ile Simba ya maumivu, ubingwa wa hakika, wahakikishie mashabiki wa Simba wanaopatikana Makambako
Nikisema Simba ya maumivu ni uongo. Simba kwa sasa hivi ni uhakika. Yaani anayekuja ajipange, asiseme kwa sababu alikuwepo. Sisi tupo kwa ajili ya kazi moja tu, mapema ubingwa wetu.
mapema.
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 Brother, mimi nikushukuru sana.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Kazi njema.
Asante.
Poa.
Bwana, umemsikia shabiki wa Simba akitoa maneno yake mengi kwamba yeye kesho ni mapema sana, asubuhi wanamaliza, wakisema wao wana wachezaji vijana wamefanya mabadilishano. Mimi nikwambie tu usikose kuendelea kufuatilia Trust Media. Wewe ambaye hujasubscribe, nenda ka subscribe, ka share pamoja na kucomment. Bwana, nipo na moja kati ya shabiki wa Yanga. Umetoka kuwasikiliza mashabiki wa Simba, lakini nipo na shabiki wa Yanga kindakindaki. Yeye pia atazungumzia hiyo kesho naionaje. Kama wengine wamekwambia kesho ni asubuhi, basi tusikie naye maneno yake akianza kujitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani? Brother, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa mzee.
Wewe ni nani, labda ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki.
Shabiki wa Yanga kindakindaki.
Ndio maana yake.
Zungumzia kuelekea hiyo kesho.
Ah, kesho ni uhakika brother. Kesho ni uhakika. Yaani kesho mtu lazima aondoke na tano zake kama kawaida. Yaani uhakika bila kupingwa yani.
Bila kupingwa.
Bila kupingwa brother.
Kinawapa jeuri kitu gani labda kuanza kesho?
Sisi tuna uhakika na wachezaji wetu.
Una uhakika?
Tuna uhakika na wachezaji wetu kwa sababu Gamondi mwenyewe yule engineer wetu Heri Harris yule, Harris Saidi.
Yes,
Yaani yule ni engineer kontawa yani mwanzo mwisho, yani yule jamaa kwanza ni mtu yani wa kipekee. Katutafutia watu watano tu, yani hana mambo mengi.
watano tu
Watano tu yani hatuna mbwembwe kama watu wa Simba, kama makolokoloni.
kama watu wa Simba. Wao wamesema kwamba mmefanya exchange. Msimu uliopita mliwafunga kwa sababu walikuwa na wazee. Sasa hivi mmechukua nyinyi. Wao wana damu changa.
Sasa hao wazee hao wanasema wazee wenyewe. Hao wazee hao ndio watawakanda kesho.
Ndio watawafunga hao.
Hao hao wanawadharau kesho ndio watawaonyesha.
Wanasema wana Debora, wana Mukwala, hamuogopi.
Ah, hizo ni mbwembwe kaka. Hao kina Debora. Ah, mbona wapo mitaani kibao? Yaani hao si kwetu ni wachumba.
Kwamba kina Debora kumbe hata hukuwapo.
Kina Debora, mbona ni kibao?
Brother, hebu waite mashabiki wa Yanga kuelekea hiyo kesho uwanja wa Mkapa na mashabiki wengine ambao labda tuzungumzie msimu uliopita umechukua ubingwa kuelekea msimu 2024 2025.
Uhakika, uhakika. Eh.
Hebu zungumzia kwanza Yanga umeionaje? Uhakika wa ubingwa unarudi au?
Ah, ubingwa yani kwa sisi wananchi, yani kitaalamu ubingwa ni wa kwetu. Yanga ni bingwa, kwani kitaalamu Yanga ni bingwa.
Yanga ni bingwa.
Yanga bingwa.
Kwamba tumeshaangalia kwenye masaa yetu tunayoangaliaga au kitaalamu tu.
Ah, yani kitaalamu tu, yani Yanga ni bingwa.
Yanga ni bingwa.
Yanga bingwa.
Mimi nikushukuru sana brother.
Pamoja sana mkuu.
Asante.
Pamoja sana.
Bwana, amemsikia shabiki wa Yanga akisema Yanga ni bingwa kitaalamu. Yeye wao na masaa yao wanayoangalia wanasema kitaalamu Yanga ni bingwa. Mimi nikushukuru sana. Jina langu mimi naitwa Simike Nyagawa, wananiita farasi wa vita. Behind the camera alikuwepo Joe kutoka Trust Media. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kwenda kusubscribe. Jina ni moja tu, Trust Media, na ukashare pamoja na kucomment. Tunapatikana Facebook, Instagram na Twitter ambayo kwa sasa ni X. Asante. Tukiwa bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki, nimekutana na shabiki wa Simba ambaye pia ataizungumzia Simba yake kuelekea hiyo kesho inakuwaje. Nikukumbushe hii ni Trust Media ambayo ipo katika mitandao mingi ya kijamii, unaweza kuipata na kwingineko. Tafuta tu kwa jina la Trust Media utaweza kuipata hapo. Kanenda ka share, ka subscribe pamoja na kucomment. Bwana, mambo vipi?
Safi kwema.
Niko fresh kabisa, habari yako?
Namshukuru Mungu.
Unaitwa nani kwa majina yako?
Naitwa Simon Kinunda.
Simon, ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Zungumzia kidogo Simba yako, anakuambia Yanga wana striker linalotabasamu huku linakuua, amuogopi.
Tunaogopa ni kweli, lakini inabidi tujipange kimchezo.
Najipanga kimchezo.
Ndio.
Kwa nini unazungumza kujipanga kimchezo? Pengine ni hofu au?
Kiujumla hatujakamilika kikosi, lakini tumuombe Mungu ishara tu kesho tutashinda.
Ina maana yake wewe umekiri mapema kwamba Yanga ni bora kuliko Simba.
Ndio.
Yanga ni bora.
Ndio.
Lakini unazungumziaje wanaokuwa labda wanasema Simba pengine licha ya kwamba hajakaa muda mrefu wanaweza kuifunga klabu ya Yanga kwenye na kuondoka na matokeo katika siku ya kesho?
Ni kweli mpaka sasa inaonekana.
Pengine zungumza wewe na mashabiki wa Simba, unawaambiaje kuelekea hiyo kesho? Wajiandae kisaikolojia kwa kile kitakachotokea au uhakika wa ushindi upo?
Wajiandae ndio tu na mchezo.
Wajiandae na mchezo. Nikushukuru sana.
Asante.
Bwana, wewe ni shabiki wa Simba yake kiri wazi kwamba Yanga ni mlima mwingine, ni next level, kwamba akisema mashabiki wa Simba wajiandae na mchezo kwa kila ambacho kinatokea kuelekea hiyo siku ya kesho. Niendelee kukukumbusha tu bwana, nenda kafuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja la Trust Media. Katika Instagram, Twitter ambayo kwa zamani ilikuwa ikiitwa Twitter lakini kwa sasa ni X. Tafuta kwa jina hilo la Trust Media, Facebook pia Trust Media na YouTube kwa jina hilo hilo moja. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Jina langu mimi naitwa Simike Nyagawa Supelo, wananiita farasi wa vita. Asante.